Na nikisikia tu umemwambia dada yako, nitakufanya kitu kibaya.
Kukosea heshima hapana. Ninakuheshimu kama ndugu yako, lakini leo nimekuja kivingine. Pole pole, taratibu taratibu, ngali utumie taratibu, sawa, kwa taratibu. Ah, naomba kuishi na wewe taratibu.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii.
Kama
Siri, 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 usitoe siri hii.
Hivi umeniona mimi ni mwanamke wa bei rahisi au kwa sababu ya hivi viandazi vyako umeniona nina njaa sana ya maandazi yako?
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii.
Naona upo bize na kulima.
Ah, haya acha tu majukumu ya mihangaiko. Na umeamua kunifuata huku, sio nisubiri nyumbani tena.
Nikaona nikikusubiri nyumbani nahisi kama nitachelewa, ndio maana nikakufuata hapa shambani.
Ah, okay, basi sawa. Nadhani kutakuwa na jambo.
Ngoma, samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Ah, bila shaka.
Hapa hapa patatosha tukaongelea.
Na haina shida basi, niambie.
Ngoma, samahani, ile siku ulivyokuja na maandazi nyumbani, nilipokupiga nayo usoni, nilikukosea sana, naomba nisamehe. Na hakuna kijana yoyote katika hichi kijiji ambaye anaelewa hisia zangu zaidi yako Ngoma. Unanijua vizuri na unajua furaha yangu. Unanijua tokea zamani, tangia kipindi kakangu yupo. Na kuhusu lile swala ulioniambia kuwa mimi na wewe mke na mume, mimi nipo tayari, nimekubali. Mimi nipo tayari Ngoma.
Sio kweli. Mwongo.
Ngoma, nimezielewa hisia zako. Nakupenda.
Mwongo bwana.
Kweli. Nakupenda.
Napenda pia.
Kweli. Mimi kwa sasa tungeenda nyumbani.
Ah, Mimi nadhani nimalizie kwanza hiki kipande kilichobaki, nitakukuta nyumbani.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii.
Ha, na leo tena, si ndio? Mlizani mmezoea kunioneaonea sana eh? Mnaniona mnyonge? Hmm?
Nisikilize we Changudoa. Tena unisikilize kwa makini Changudoa mkubwa, mbeba waume za watu wewe. Huna haya kabisa yani. Eh? Tena naomba unisikilize kwa makini. Yule bwana uliomchukua, umemng'ang'ania, umemfanya tena ndio mumeo wa ndoa. Yule bwana ni mme wa rafiki yangu. Upo? Tena naomba ukome, ukae mbali na yule bwana. Endapo kama rafiki yangu ataachika ama kufukuzwa pale nyumbani kwake, jua kabisa tutakuacha salama. Upo?
Yaani we dada, naona upo nyuma nyuma sana na mambo ya wanawake. Nikuulize swali. Hivyo hujawahi kumcheti mumeo?
Sasa masuala ya kumchiti mume wangu na hapa yanakujaje?
We yangu yanakuhusu nini? Yangu wewe mimi yanakuhusu nini?
Yananihusu kwa sababu yule ni rafiki yangu. Siwezi kuona rafiki yangu anaharibikiwa afu nikae tu eti namwangalia. He? Wewe nakupa onyo. Tena ili onyo la mwisho, na nakutahadharisha tu kwamba kaa mbali na mume wa mtu. Yule ni rafiki yangu. Baya lake, zuri langu. Upo?
Sasa sikia nikwambie. Upo?
Nipo.
Bwana ninaye na ninatamba naye na nitamzalia mtoto, tena si watoto, sio mtoto, watoto. Upo? Na simwachi ng'o.
Basi sawa. Haina shida, wewe unajifanya jeuri, mjanja. Endelea kuchokoza nyuki, ila cha moto utakiona.
Haya, sawa.
Cha moto utakiona.
Sasa sawa, nasubiri.
Kuwa makini.
Mfikishie taarifa na huyo mbuzi mwenzio.
Changudoa mkubwa wewe.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri.
Ndeme shogangu kipenzi. Jana nisikutana na yule changu. Basi hivi ninavyokuambia nimekutana naye, nimemchamba, nimemsuza, nimempa vidonge vyake. Si unanielewa vizuri?
Kuja kwanza. Haujampiga mtoto wa watu.
Sina muda wa kupoteza kupigana na Changudoa kama yule. Wa kazi gani?
Hajatetemeka kama siku ile.
Asitetemeke mchezo.
Yaani hapo ndo unapokupendeaga udugu wangu.
Naachaje kuwa kwenye matatizo yako? Yaani lako langu, langu lako. Si unanielewa?
Nakupata udugu.
Sasa yote kwa yote rafiki yangu, mi nimekuja na mbinu. Nimekuja na ushauri, nataka nikupe ushauri. Naomba ufungue hayo masikio yako, unisikilize kwa makini ninachokiongea, kwa sababu inahitajika akili na uwezo. Si unanielewa rafiki yangu?
Haya, ushauri gani?
Nataka nikusaidie ndugu yangu, ndoa yako inawaka moto, upo kwenye matatizo. Ongea na mdogo wako, si ana mimba yule? Eh? Zungumza naye, panga naye. Panga naye yule bibi. Sawa?
Sawa. Unafikiri atakubali?
Mdeme rafiki yangu, hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua hili. Kikubwa tu ni akili na uwezo wako. Na tena mwambie mdogo wako aume jongoo kwa meno kizani. Sijui unanielewa vizuri? Wakati ndo huu. Utakuja kunishukuru baadaye. Shauri yako.
Aje useme hivyo. Mimi sawa nimekuelewa.
Na unielewe na ufanyie kazi. Nakupa mwezi mmoja tu, katika hii nyumba utakuwepo tena. Mumeo anahitaji mtoto na inavyoonekana yule changu doa, mambo yamekuwa moto kwa mumeo. Upo?
Subiri kwanza, unaniumiza mwenzio.
Haya. Ushauri wangu ndo huo. Ufanyie kazi.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii.
Mdogo wangu, hivi hizi changamoto unazopitia wewe unazionaje?
Ni kama moto wa jehanamu dada. Pole sana.
Asante sana mdogo wangu, ila kuna mchezo nataka tucheze. Sterlingi ni wewe.
Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Mimi naitaka hiyo mimba. Yaani inamaanisha iwe yangu. Ndio. Unajua kabisa mdogo wangu, hatuna pa kwenda zaidi ya hapa. Kwa baba umeshaharibu kule, mimi sina pa kwenda. Naomba unistiri mdogo wangu. Nataka nimuongopee Bisaganyai. Nimuongopee, nimwambiaje mimi mjamzito. Nikishamwambia hivyo ataamini. Alafu uzuri zaidi yeye anasafiri. Na huko anapoenda kikazi atakaa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wazo langu nikishamwambia nina mimba, kwa ina maana yeye akisafiri mimi nitaambia nenda kwa mama kwa sababu mwangalizi hamna. Tunaenda kwa mama kule nadhani mpaka nikijifungua. Kwa hiyo ina maana tukirudi hapa inabidi umlee mtoto kama mtoto wangu, utamnyonyesha, utampa malezi yote. Ila Ganyai atajua ni mtoto wangu mimi na yeye. Sitaki mali zipotee mdogo wangu. Na kampuni, kuna majumba, kuna mashamba, yanapoteaje wakati mimi na wewe damu moja, baba mmoja, mama mmoja. Akizaliwa mtoto, mali zote za kwake. Wewe huoni la mali haziendi mbali.
Najua kama shemeji akija kujua dada itakuwaje?
Mdogo wangu. Na ndio maana nimekwambia anasafiri. Ndio maana nimekusisitizia hapa hatojua. Zaidi ya kumwambia tu, na nimekwambia anasafiri. Kwa hatajuaje sasa? Yeye ndo ashasafiri huko. Tumbo limekuwa, tumejifungua, Tumerudi hapa tunamlea mtoto wetu. Yeye akisharudi tayari sisi tushajifungua. Nakuomba mdogo wangu ni stili. Ni stili dada yako. Tutastilika wote kwa sababu mali zote zitakuwa za mtoto wetu. Tutastilika wote. Cha umuhimu zaidi tuitunze siri hii baina ya wewe na mimi. Agi na mama.
Basi sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo, sina jinsi, wewe mimi ni dada yangu.
Asante mdogo wangu Habiba. Asante sana.
Siri, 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 usitoe siri.
Nimekuita hapa Habiba. Kuna kitu nataka nikwambie kuhusu shemeji yako. Jana aliniambia tukapime. Mimi na yeye. Ahakikishe. Anataka muone mbele ya nesi ninapopima.
Mpaka anapopewa majibu hawe hapa mkono wangu wa kushoto. Si unanielewa kipande hicho?
Nakuelewa dada.
Sasa kwa hiyo umeona huu mzigo? Nataka ile saa 12, yaani jogoo wa kwanza. Hakikisha unaamka unaenda kukojoa ule mkojo wa kwanza ule. Kidogo tu. Kaa hapa. Afu unanipa. Afu hiyo movie naiendeleza mimi.
Haina shida dada yangu, tuko pamoja. Nitajitahidi kufanya hivyo dada yangu, wala usijali. Lakini ninachofia dada, huyu shoga yako unamwamini kweli huyu? Maana hii dunia
Habiba mdogo wangu, niamini. Hii siri ni watu wanne tu. Alafu kuhusu shoga yangu Agi, nimesoma naye kuanzia la kwanza. Yaani sio shoga yetu tangu utoto. La kwanza mpaka form 4. Hivi college kuniharibia sasa hivi? Siri zangu nyingi tangu za utoto mpaka nakuwa. Hajawahi kutoa. Na mimi siri zake sijawahi kutoa. Kwa hiyo na uhakika kabisa hatoniangusha kwenye jambo hili. Habiba. Na kusitizia wewe Habiba, tafadhali mdogo wangu. Ukitoa hii siri, yule kaka mimi ananiua.
Sawa.
Haya, kapike.
Karibuni. Nasikiliza mzee.
Asante dokta. Huyu ni mke wangu, nimemleta hapa kwa ajili ya kupata kipimo cha ujauzito.
Okay. Chukua hichi hapa. Unaweza kwenda kuweka mkojo hapa. Savana. Majibu yenu hapa.
Hii mimba nilobeba sio kazi rahisi. Yaani sio nyepesi nyepesi. Baada ya kuona ndoa yangu inataka kuvunjika, ikabidi nipambane mwenyewe. Nilipambana kwa waganga, nilipambana hospitali, nikarudi tena kwa waganga. Bahati nzuri yule mganga wa mwisho kiboko ndo anasababisha hii mimba.
Sasa Savana, mke wangu, uone kama unanikosea. Tumepambana wote kwa madaktari, kwa waganga kutafuta ujauzito. Iweje leo tena wewe unanizunguka ukaenda peke yako? Maana yake nini? Eh?
Hapana mume wangu, sikuwa na maana mbaya. Niliamua nikuzunguke, na kweli Mwenyezi Mungu kanijalia. Ila ana masharti huyo mganga.
Masharti gani tena hayo mke wangu?
Yaani kaniambia kipindi cha ujauzito chote hiki tusiishi pamoja.
Eh? Inawezekana wapi hilo Savana? Wewe unajua wazi mimi nataka mtoto. Mke wangu umekuwa mjamzito, baada ya kukaa pamoja tulee mimba hapa upate mtoto, unasema tena ukakae mbali. Hivi inawezekana kweli?
Unataka hii mimba itoke? Maana hilo sharti ndio ameniambia kwamba lazima ukae mbali na mume wako mpaka utapojifungua. La sivyo basi huyo mtoto hutompata. Maana mtoto wenyewe wa madawa. Inatakiwa rudi kwa mama.
Kwa wazazi. Nikakae mpaka nitapojifungua. Nirudi nyumbani.
Sawa. Na vipi kuhusu huyu Habiba? Utaniachia hapa au ndio utaondoka naye?
Mume wangu bwana, mimi nitaondoka na Habiba na nitarudi naye kwa sababu hawa yanatusaidia kumlea mtoto.
Basi sawa. Sawa, hakuna tatizo.
Mungu nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi nakupenda pia mke wangu. Savana.